Moja kati ya stori kubwa ambayo imezidi kumake headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na penzi zito la mlembo Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Ni kwamba penzi hili limeendelea kuvunja rekodi zaidi kwa mwaka 2024 baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kumwagana na aliyekuwa mpenzi wake Kevin raia wa Nigeria. Baada ya kumwagana, hatimaye Hamisa Mobetto aliamua kujisogeza na kujiweka karibu na Aziz Ki ambaye ni mchezaji halali wa klabu ya Young African. Lakini pia mahaba haya baada ya mahaba yao kuyaficha ficha kwa takriban kama miezi miwili hivi, sasa hivi wawili hawa wameamua kuyaweka hadharani mahusiano hayo. Aziz Ki ameendelea kuonesha mahaba mazito sana kwa upande wa Hamisa Mobetto, na hiki ndio kitu ambacho kimeendelea kumpa furaha kubwa sana mwanadada Hamisa Mobetto, na amepanga kuzaa naye mtoto kama ni ishara mojawapo ya kumuonesha Aziz Ki. Na ni kwamba Hamisa Mobetto ana watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza alizaa na Majizo ambaye ni bosi wa EFM, lakini pia Dylan ambaye ni mtoto wa pili ni mtoto wa Diamond Platnumz. Ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuolewa na Diamond Platnumz, na tangu ameachana na Diamond Platnumz hajawahi kuzaa na mwanaume mwingine yoyote mpaka sasa hivi. Dylan ana umri wa miaka 6 sasa. Hamisa Mobetto hajawahi kuongeza mtoto mwingine kwa sababu ndoto yake na mawazo yake yaliharibika baada ya Diamond Platnumz kumwacha kwenye mataa. Sasa Hamisa Mobetto anasema kwamba sasa hivi ni wakati sahihi wa yeye kuzaa na Aziz Ki kama ishara mojawapo ya upendo kutokana na kile ambacho Aziz Ki ameendelea kumuonesha upendo wa kweli tofauti na mwanaume yeyote ambaye amewahi kudeti naye. Hiyo ndio kauli ya Hamisa Mobetto ambayo ameizungumza wakati wakiwa kwenye mazoezi na Aziz Ki. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kikosi cha Young African wachezaji wote wameingia kambini, lakini pia Hamisa Mobetto siku ya jana alipata nafasi ya kumtembelea mpenzi wake Aziz Ki, na pia wakajaribu pia kufanya mazoezi mepesi mepesi kama ambavyo mtazamaji unaona katika picha hizo, Aziz Ki akipiga mipira, lakini pia yote hii ni namna gani ambavyo Hamisa Mobetto ameendelea ku fall in love kwa Aziz Ki. Lakini pia Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapokea mshahara usiopungua milioni 60 kwa mwezi pale Yanga. Sasa wengine wameendelea kuwa na maoni tofauti tofauti kwamba huenda Hamisa Mobetto ameangalia akaunti ya Aziz Ki ameona ina fedha ndefu sana. Hamisa Mobetto ni miongoni mwa kina dada ambao huwa wanaangalia fursa na sehemu nzuri ambazo kuna kipato kikubwa. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye anachagua wanaume wa kuzaa nao, hachagui bora tu mwanaume wa kuzaa naye. Hii ndio sababu ambayo Hamisa Mobetto ameiangalia pia kwa Aziz Ki. Lakini pia Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa kitita kirefu sana cha fedha hadi kumbakiza kwenye klabu ya Young African, ndiyo klabu ambayo inaongoza kuwa na makombe mengi kuliko klabu yoyote. Kwa hiyo tutarajie makubwa, tutarajie mambo mazuri kutoka kwa Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa hivi Hamisa Mobetto anasema kwamba anajiandaa kwa ajili ya kuzaa na Aziz Ki, ikiwezekana huenda akazaa watoto wa mapacha. Hamisa Mobetto anasema kwamba anatamani azae watoto mapacha. Hamisa Mobetto bwana ameamua kulivalia njuga kweli kweli penzi lake na Aziz Ki. Dini inaruhusu pia kuwa na wanawake wawili. Na kwa tetesi za ndani inasemekana kwamba Hamisa Mobetto na Aziz Ki ni kwamba wana muda mrefu sana kwenye mahusiano, ila mahusiano yao yalikuwa kama ya sirisiri hivi, na ndio maana ilikuwa ni kama ulishuhudia pia mtazamaji, mwishoni mwishoni mwa msimu wengi mliona Hamisa Mobetto akijiweka mbalimbali kidogo na Aziz Ki, lakini hawakuwa closed sana kivile kutokana na ili kukwepa mapaparazi namna ambavyo wanaweza wakalizungumzia penzi lao Kwa hiyo Hamisa Mobetto amechagua sehemu sahihi kabisa kwa Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki ndo mchezaji pekee ambaye analipwa fedha nyingi sana kuliko mchezaji yoyote pale Yanga. Ni pia mashabiki wa Yanga wameendelea kumpongeza Hamisa Mobetto kwa uamuzi huo wa kuzama katika dimbwi zito la mahaba kwa mshambuliaji wao, kwa kiungo wao mkabaji huyo Aziz Ki, na wengi wao wanasema kwamba kapo hii ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki kwa mwaka huu inaonekana ndo kapo bora kuliko kapo yoyote ile ya celebrity yoyote kwa hapa Tanzania. Lakini pia Hamisa Mobetto anasema kwamba Aziz Ki ni miongoni mwa wanaume ambao shughuli ya 6 kwa 6 kijana huyo anaiweza kwelikweli, na hiki ndio kitu ambacho kimemvutia mwanadada Hamisa Mobetto kuingia kwenye mahusiano na Aziz Ki, na anasema kwamba kabla mwaka huu kuisha ni lazima ambebe ujauzito. Mambo ni moto kwelikweli, mambo yanazidi kwenda barabara kabisa kuhusiana na penzi la Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Mashabiki wameendelea kuenjoy namna ambavyo wanaona penzi la Hamisa Mobetto na Aziz Ki namna linavyoendelea kunoga kwelikweli, na Aziz Ki anasema kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke mrembo kwelikweli. Kiukweli hata kule kwao Burkina Faso hakuna mwanamke mzuri wa kumfikia Hamisa Mobetto. Hiyo ni kauli ya Aziz Ki ambaye ameendelea kumwagia sifa mwanadada Hamisa Mobetto, na anasema kwamba kiukweli anafurahi kumiliki penzi la Hamisa Mobetto. Ndoto yake kubwa kuja Tanzania ilikuwa ni kucheza mpira kwa mafanikio, lakini pia kupata mwanamke mzuri kama Hamisa Mobetto. Hayo ndo maneno ya kiungo fundi mkabaji huyu Aziz Ki akiendelea kumpa maua yake Hamisa Mobetto, namna ambavyo ameendelea kuenjoy penzi la mlembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Na kiukweli penzi hili limeendelea kuwa kivutio kikubwa sana hususani kwa mashabiki wa soka la hapa Tanzania, lakini pia mashabiki wa soka nchini Burkina Faso wameendelea kumtumia salamu za pongezi Aziz Ki kuhusiana na penzi lake hili na mwanadada Hamisa Mobetto. Raia wa Burkina Faso wamesema kwamba tunatamani Aziz Ki uje urudi na mlembo huyu utakapostaafu soka, tunatamani uje na Hamisa Mobetto huku nyumbani kwetu Burkina Faso ahamie. Hizo ni baadhi tu ya komenti za mashabiki wa Aziz Ki kutoka Burkina Faso. Komenti yako hapo chini ni muhimu sana.